Bainika katika ziara ya mkurugenzi wa idara ya elimu msingi na maandalizi Bi Safia Ali Rijali katika kijiji cha Michamvi na kusema kuwa hali hiyo imechangia watoto kukosa maadili kunakopelekea kuwa katika mazingira hatarishi. Amefahamisha kuwa suala la kuwafukuza nyumbani watoto baada ya kukithiri kwa vitendo vya utukutu si jambo jema, kwani kufanya hivyo ni kuwakosesha malezi sambamba na haki yao ya kuwa karibu na familia kwa maelekezo ya kimaisha.
Swala la kuwafukuza watoto majumbani, tunawatelekeza watoto. Kama wana matatizo, basi tutafuteni njia za kuwasaidia ili wawe watoto wazuri. Tutumieni hizo adhabu mbadala. Adhabu mbadala zinasaidia sana. Tutumieni washauri nasaha wapo, tutumieni watu wazima wenye busara, tutumieni walimu wa madrasa. Nadhani kuna kitu kimekuwa missing.
Nao baadhi ya wazee waliokuwepo katika kikao hicho wamesema kuwa watoto wengi wamekuwa wakishinda katika maeneo ya fukwe za bahari, hivyo wameomba kuundwa kamati yenye kanuni ndogo ndogo ili kusimamia maadili ya kijiji hicho.
Wanafunzi kutohudhuria skuli au mambo wanayokuwa wanayafanya, nafikiria kwamba kamati ya skuli na walimu wa skuli na wazee itungwe sheria mbadala.
Wazee wa Michamvi kuto kufuatilia maendeleo ya watoto wao, hii ni changamoto kubwa kabisa. Na hata wazee wanapoletewa barua za vikao mbalimbali vya watoto wao kuja hapa katika kuzungumza mustakabali mzima masuala ya elimu, wazee hatuji.
Kitendo cha kuondoka wanafunzi wetu kwenda Bwejuu, diwani atakuwa shahidi, tulilitafutia njia. Watoto wanashushwa White Rose, wengine wanashushwa Breeze. Kutoka Breeze mpaka kufika Bwejuu ni kilomita 3.
Miongoni mwa athari zilizojitokeza kwa baadhi ya watoto wa kijiji hicho kutengeneza vitu hatarishi kama vilipuzi na kuathiri baadhi ya maeneo. Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.